Wa mayyita, atakuwa halali kila aliyeko katika bahari, hali ya kuwa iko hai au ni mfu. Qala ta'ala: uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu, mmehalalishiwa nyinyi viwindwa vya baharini, wale wanyama wanaovuliwa baharini na chakula chake. Alhanabila wao wamevua kutoka kwenye wanyama wa baharini, wakasema isipokuwa adhifda peke yake. Nadhani ataeleza kitu kama hicho. Adhifda, hapana, hajaeleza. Chura ndio peke yake ilivuliwa katika wanyama wa baharini, na akisema baharini anakusudia wanaoishi katika maji, hata katika albuhairat, katika maziwa, hata wale wanaoishi katika maziwa, sio kijibwawa kwamba kuna kijibwawa tu mara chakauka mara wanyama ambao asili yao wanaishi kwenye maji, isipokuwa chura tu hayumo. Hanabila wamemtoa kwa sababu ya hadithi kwamba Abdurrahman bin Uthman radhiyallahu anhu anaeleza kwamba daktari mmoja, tabibu mmoja, dhakara tabibun inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dawaan wa dhakara dhifda. Tabibu mmoja alimuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa, akamtaja na chura kwamba yuj'alu fihi, atawekwa ndani ya hiyo dawa. Fanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an qatli adhifda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kuuawa, kuuliwa chura. Hadithi sahihi, akhrajahu Abu Daud wa ghayruhu. Kwa hiyo haifai kumuua chura. Maadamu haifai kumuua chura, basi itafaa kumla. Hicho ndio kiasi anachokitaja wanawachuoni. Lakini wanyama wote saidul bahari wote ni halali. Nafahamu kaida hiyo kwamba wanyama wote wa baharini ni halali kwa sababu ya kauli yake Allah, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu, mmehalalishiwa nyinyi viwinjwa au vyenye kuvuliwa vya baharini na chakula chake. Wanasema muradi wa vile wa saydul bahri ni wale waliovuliwa, taamuhu ni wale waliokamatwa shakufa. Kuna wanyama hawawezi kumvua katika bahari, kuna wanyama huwezi kuwavua, sharti akuelewe mwenyewe, afe mwenyewe, kama vile nyangumi. Utamvuaje? Nyangumi huwezi kumvua, si rahisi. Aliye mdogo katika wao anakula zaidi ya tani 5 kwa siku. Wewe utamvua na chombo gani mnyama huyo? Na anaishi miaka mingi. Na samaki kila anapozidi kukua ndivyo anavyozidi kupata nguvu, si kama binadamu. Kila anapokuwa na umri mkubwa ndivyo anapokuwa na nguvu nyingi zaidi. Kwa hiyo wengine mpaka wafe wenyewe. Kwa hiyo wanyama wote wa baharini ni halali, saydul bahr wa ta'amuhu. Sasa hapa patakuja maswali mengi. Je, khinzirul bahr halal? Sio nguruwe wa bahari, kalbul bahr, mbwa wa baharini, insanul bahri, binadamu wa baharini, sio kama yuko, wote ni halali maadamu maisha yao wanaishi katika bahari ni samaki. Tayib, katika maziwa kuna vitu vingi, mamba, kasa mathalan katika bahari. Unajua kasa? Kasa iko kama kobe. Kauli iliyo na nguvu, kasa ni halali. Kadhalika kauli iliyo na nguvu, mamba ni halali. Sinafahamika hiyo? Naam, kauli iliyo na nguvu, mamba ni halali. Isipokuwa katika vitu vya baharini vitakuwa haramu vile ambavyo vina sumu. Kuna samaki wana sumu, sharti ujue kwamba huyu ana sumu, hafai kuliwa, au huyu aliwa hivi. Kuna wengine waliwa, lakini sumu watu wajua namna ya kuiepuka. Mnafahamu? Samaki walioko baharini au viumbe vinavyoishi baharini vyote ni halali, isipokuwa vile vyenye sumu havitaweza kuliwa, havitaliwa.
Kama alivyoweka kaida hapa nyuma kwamba fakulluhu mubah illa ma fihi madarratun kasummi, vyote hivi ni mubah isipokuwa kile ambacho kina madhara kama vile sumu. Suala la kwamba mamba timsah sio ni halali au si halali, wamekhtalifiana wanaochuoni, lakini waliotoa hoja za kumharamisha hazina nguvu hoja zao. Na allajnatu daima lilifta, maulama, kamati ya kudumu ya ifta ya maulama wa Saudi Arabia wanasema ni halali katika fatawa allajnatu daima. Kadhalika Sheikh Ibn Uthaymeen katika fatawa zake naeleza, na hata katika Sharh al-Mumti ameeleza maelezo ya kutosheleza kabisa uhalali wa mamba, hakuna hoja ya kumharamisha. Lakini dhunat, naam, lakini huwa bahri, anatumia meno katika kuwinda, lakini hata papa pia atumia meno katika kuwinda kwake na ni halali, sio al-lakhm. Tuache sisi tuchukue kwamba wanyama wote wanaoishi baharini katika maji, yani ndio maisha yao, ni halali, ila wale wenye madhara, wenye sumu. Isipokuwa tu katika kuwaendea watu kuhalalisha baadhi ya vitu kunahitaji kusoma kama hivyo. Huwezi ukapanda juu ya mimbar mamba halali.